Ahmed Ally katika posti yake ameandika kwamba mmoja kati ya kocha bora kuwahi kuwa nao Simba Sports Club. Amemwelezea Benchikha kuwa ni kocha bora ambaye amewahi kuifundisha Simba Sports Club. Amesema haikuwa rahisi kumpata mwalimu wa kaliba yake na hakuna aliyeamini kama wangedumu naye kuwa kocha wa Simba. Kumpata mwalimu huyu ni ishara kuwa viongozi wetu walionyesha dhamira ya dhati ya kuipeleka Simba kwenye kilele cha mafanikio makubwa zaidi. Ukubwa wa mwalimu Benchikha ni dhahiri kuwa viongozi wetu wakiongozwa na Mo Dewji walijitoa mhanga kwa maslahi ya kuiboresha Simba yetu. Juhudi ya kwanza ilikuwa ni kumleta kocha, jambo ambalo limefanyika kwa 100%. Juhudi ya pili ilikuwa ni kubaki naye. Kocha kubaki kazini au mwajiriwa yeyote kubaki kazini hutegemea pia na matakwa ya mwajiriwa binafsi. Wanasimba, tutulie, tuwape muda viongozi wetu watafute kocha mwingine mzuri kwa maslahi ya timu. Kama waliweza kumleta Benchikha, basi wanaweza kuleta yeyote mzuri kwa maslahi ya Simba yetu, alieleza Ahmed Ally, huku akiweka picha mbalimbali akifurahi na kocha Benchikha. Awali uongozi wa Simba ulitoa taarifa ya kuachana na kocha wao Benchikha baada ya Simba kufikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba kati ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Kamal Bojane na Faridi Zemeti. Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja. Simba imeeleza kwamba Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili nyumbani kwao Algeria. Simba imeeleza Mwalimu Benchikha ameueleza uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mkewe, hivyo anahitaji muda kuwa karibu naye na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la Mwalimu Benchikha. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru Mwalimu Benchikha kwa kipindi chote alichotumikia ndani ya timu hiyo ya Simba na umemtakia kila la heri na kumwombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Simba umemteua Mwalimu Juma Mgunda kuongoza kikosi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.